Naam, sasa kilichopo sasa ni namna kuweza kukabidhi kile ambacho klabu ya Simba amekileta hapa katika kituo hiki cha kutoa Kigamboni, na ndo mzee ambaye anakabidhiwa, na huyo ni CEO wa Simba Barbara Gonzalez akimkabidhi hiyo zawadi hapo. Na ilikuwa ni jambo zuri kuelekea Simba Day ambayo itafanyika Agasti 8. Ilikuwa ni jambo zuri kuelekea Agasti 8 ambayo itakuwa ni siku ya Simba Day, wakifanya Simba Charity kwa maana ya kupeleka chochote kile ambacho wamejaliwa kupata baraka kwa wazee hawa ambao wanaishi hapa Kigamboni. Naam. Wakati hotuba ilikuwa inaendelea, ulikuwa unamwona Barbara Gonzalez namna ambavyo alikuwa na, ni kama neno alikuwa anamwingia kabisa kwa namna kiasi gani wazee hawa ambao pia umri umeenda, wamekuwa pia wakisumbuliwa na matatizo kadhaa ya kiafya, lakini wamekuwa wakihudumiwa hapa katika kituo hiki cha Kigamboni. Lakini pia msemaji wa Simba Ahmed Ali amezungumza na kuwapongeza wafanyakazi ambao wako hapa kwa namna ambavyo walio na upendo mkubwa kabisa kwa ajili ya kuwahudumia wazee hawa. Na sio pale bado anateta mawili matatu na mzee huyu wa Simba. Naam, sio anazungumza namna ambavyo ameleta vitu mbalimbali hapa. Naam, huyo ni Barbara Gonzalez, sio klabu ya Simba na viongozi wengine wa Simba kama waweza kuona Masha Baraka pia, lakini Chiko Ahmed Ali ambao wamefika hapa Kigamboni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanawapa mkono wa faraja wazee ambao wanaishi katika mazingira magumu, na hii yote ni kuelekea Simba Day ambayo itafanyika, itakuwa ni Agasti 8 mwaka 2022. Ukitazama pia kwenye ratiba Simba wamejaribu kutoa ratiba nzima ambavyo itafanyika wiki nzima kuelekea Simba Day ambayo itafanyika, itakuwa siku ya Jumatatu, itakuwa ni tarehe 8 mwezi wa 8, na hiyo ndio imekuwa ni faraja zaidi. Viongozi wa Simba mbalimbali hawa ambao wako, huyu ndo Barbara Gonzalez ambaye anahakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa sawa. Tuseme ukitazama pia upande wa pili kwa maana klabu Yanga na yenyewe inaendelea na mchakato kadhaa, ikiwemo wiki imekuwa kuanikiza. Siku hizi soka limekuwa ni na mvuto mkubwa sana ukilinganisha na miaka mingine. Sasa
Tunafurahi wazee wa Nunge kutembelewa na Simba, na sisi tulikuwa toka zamani, toka wadogo ni watu wa Simba, wanaita Sunderland wakati huo. Tulicheza nayo wakati huo mpaka tukawa sasa hivi hali ziko mbaya kwetu kutokana na umri umekwenda zaidi. Mimi nimezaliwa mwaka 40 na miaka 82. Ukanijia ugonjwa wa ukoma, nikaletwa hapa. Kwanza niletwa Muhimbili hapa, nikaletwa hapa. Toka siku hizo sijaiona Simba, leo naiona Simba. Najijua kama niko peponi vile. Hasina zaidi ila hadrati nabii Nuru Muhammad al-Mustafa sallallahu alayhi wasallama. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawmun lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Al-Fatiha. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Ila wewe Subhanahu wa Ta'ala. Tunakuomba timu yetu hii Simba yenye nguvu na itazidishwa nguvu, tunakuomba izidishwe nguvu kuliko zile zilizopita. Tunakuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua zote za nazo katika kichwa chetu cha uzee, Allahumma ihdina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita wa barik lana min alkhairi fi ma a'taita wa qina sharra ma qadaita fa innaka taqdi wa la yuqda alayka fa innahu la yadhillu man walaita wa la ya'izzu man adaita tabarakta rabbana wa ta'alaita falakal hamdu ala ma qadaita wa astaghfiruka wa atubu ilaika.
Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa Wizara husika, Mheshimiwa Diwani, mwakilishi wa mjumbe wa bodi Dada Asha Baraka, mfadhili wetu, partner wetu Mo Dewji Foundation na wadau wote ambao uko humu ndani na waandishi wa habari. Leo ni siku muhimu kwetu, ni siku ya kimataifa ya Corporate Social Responsibility. Ukiangalia kwenye mitandao, ukienda Mbeya, Iringa, Morogoro, Mwanza, Arusha, Tanzania nzima leo Simba inafanya CSR. Inaonesha umuhimu wa kuwa karibu, inaonesha ukaribu wetu na jamii, inaonesha umuhimu wa kile ambacho tunaenda kuifanya tarehe 8. Kama Bwana Ahmed Ali alivyosema, tungependa na tungewaomba wadau wote utuombee sana kuelekea tarehe 8, kuelekea tarehe 13 na kuelekea msimu unayokuja. Dua zenu, maombi zenu, sala zenu ni muhimu sana. Leo tumetoa msaada huu kwa sababu ni kundi ya watu ambao wamesaulika. Kule nyuma tumeenda kwenye vituo vya watoto yatima, tumeenda maternity ward, ward ya wakina mama, tumeenda magereza ya wanawake, na mwaka huu tumeamua kuja hapa kujumuika na kundi ambao umesaulika. Na why tumekuja kwa kundi hii Kigamboni, kundi la wazee. Kama Mheshimiwa Naibu ametuambia, hamna investment, hamna macho, hamna attention ya watu wengi kwenye kundi hii. Na mimi kama CEO miaka 4-5 iliyopita nilikuwa nahudumia wazee wangu mpaka walivyotangulia mbele ya haki. Na kipindi kile niliona kwanza ugumu na umuhimu na umakini ambayo inahitajika kuwahudumia wazee. Pamoja na hayo, nimeona pia rafiki zetu ambao wanaishi nje, wengine wako US, wako UK. Mzee akiwa anaanza kuumwaumwa, anapata magonjwa sijui nini, upasuaji, kitu cha kwanza wanafanya wanampeleka kwenye nyumba ya wazee. Na kama Mheshimiwa Naibu alituambia, ni wajibu wetu kama watoto kuhudumia wazazi wetu.
Na kuanza kuwahudumia wazazi wetu ni anza na malezi. Leo Ahmed ana watoto, anavyokaa nao, anavyoishi nao, ndio inajenga ile ukaribu. Kuna baadhi ya watu ndani ya familia walikuwa wananiambia, Barbara, kwa hii mzigo ambao unabeba, wazazi wote wawili wako kwenye koma, wote wawili wana stroke, utawezaje? Unaenda kazini, unahudumia, utafanyaje? Nimesema ni wajibu wangu, hata kama silali usiku ni wajibu wangu, kwa sababu hawa wazazi wangu wamenilea. Na leo hii imenigusa sana kuja huku kuona.